E bwana, Tanzania nzima iko katika maombolezo mazito, iko katika mtikisiko mkubwa wa kumpoteza nguli wa siasa za upinzani ambaye amefariki dunia siku ya leo, ambaye ni nguli anayefahamika kwa jina la Augustino Lyatonga Mrema. Mrema amefariki, lakini kumekuwepo na maswali mengi yakiuliza ni kitu gani kimepelekea kufa kwake, hasa kutokana na ukweli kwamba alifunga ndoa juzi juzi na mtoto mbichi kabisa na kutikisa mitandao ya kijamii na dunia nzima. Sasa hapa yeye mwenyewe akiwa bungeni alitaja maradhi makubwa yaliyokuwa yanamsumbua, lakini pia alizungumzia maneno ya watu anayoyasikia, maneno ambayo yanadai kuwa yeye Mrema anaumwa ugonjwa hatari la ukimwi. E bwana, tumsikilize kwa makini nguli huyu akielezea bungeni mbele ya spika na kulishukuru bunge kwa kumsaidia mchango wa kupata matibabu ya magonjwa makubwa yaliyokuwa yanasumbua afya yake, na bila shaka magonjwa haya ndiyo yaliyopelekea kifo chake siku ya leo. E bwana, ni heka heka.
La Vunjo mwaka 2010 nikiwa na ugonjwa huo wa kisukari. Nilichaguliwa kuwa mbunge na baada ya hapo niliendelea kuongoza na kulitumikia jimbo la Vunjo nikiwa na tatizo la kisukari, na nimefanya kazi zangu za ubunge vizuri. Napenda kushukuru Mheshimiwa Spika wa Bunge kwa kunipeleka tena nchini India kwa matibabu zaidi ya kisukari mwaka 2013 na 2014. Namshukuru sana. Mheshimiwa Spika, mwaka 2013 nilirudi India kwa ajili ya vipimo na niligundulika kuwa nina saratani ya mapafu, ambapo madaktari walinipa matibabu ambayo niliyatumia kwa kipindi cha mwaka mmoja na kujisikia nafuu kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Spika, tarehe 17 Desemba mwaka 2014 ulinipeleka tena India kwa ajili ya check up ya saratani ya mapafu ili kuweza kujua hali yangu ya kiafya kwa ujumla inaendeleaje. Mheshimiwa Spika, napenda kukutaarifu na pia kutaarifu bunge na wananchi wa Vunjo kwamba ripoti ya madaktari juu ya afya yangu imetoka na nayo hapa inasema, ni nukuu: "In comparison with the previous PET scan dated on 10th July 2014, there is no recurrent metabolically active disease in the lung or elsewhere in the whole body survey." Na hiyo ripoti nimeambatisha, ipo, anayetaka kuiona kuthibitisha nayosema Spika anayo. Mheshimiwa Spika, tarehe 18 mwezi wa 12 2014 nikiwa huko huko India nilifanyiwa check up ya kipimo cha ukimwi, yaani AIDS HIV test, na nikagundulika kuwa sina ukimwi. Mungu ni mkubwa. Nikamkabidhi Spika nacho hiyo taarifa. Mheshimiwa Spika, pamoja na maelezo hayo nimeambatanisha taarifa kamili ya ripoti yote ya madaktari kutoka India. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa, wakati nikiwa India, Mheshimiwa James Mbatia, mteule wa rais, alinukuliwa na gazeti la Mwananchi la tarehe 9 mwezi wa 12 2014 kupitia mikutano yake hadhara katika jimbo la Vunjo kutangaza kuwa kwanza ametangaza kampeni inayoitwa Delete TLP.
Akisema ina lengo la kukifuta katika historia chama cha Tanzania Labour Party kinachoongozwa na Mrema. Nimeambatanisha habari hiyo kwenye gazeti hilo. Katika azima yake ya kudelete TLP, akisema na lengo la kufuta TLP, huyu Mheshimiwa James Mbatia na wapambe wake ambao wamehamia kwenye jimbo mpaka kwenye kata na vijiji, walikuwa wanaeleza wananchi wa Vunjo na wako tayari kuja hapa bungeni kutoa ushahidi walio nao kuwa Mrema ni mgonjwa sana na ana ukimwi, hivyo atakufa wakati wowote, ni marehemu tarajiwa. Hivyo akawa anawaeleza wananchi wa Vunjo kwanza kutochagua wagombea wa vijiji wa vitongoji kwa tiketi ya TLP ambao mwenyekiti wake atakufa hivi karibuni. Mheshimiwa Mbatia na wapambe wake ambalo zoezi wameligharamia kweli kweli, walikuwa pia wakipita kuhamasisha wananchi akisema ubunge apewe yeye kwani afya yake nzuri. Mheshimiwa Mrema ni mgonjwa wa ukimwi na atakufa saa yoyote, hivyo wachaguliwe wagombea kupitia tiketi yake NCCR, chama chake cha NCCR Mageuzi. Mheshimiwa Spika, kila mmoja aliye hapa ndani anafahamu kwa mujibu wa sheria za uchaguzi kwamba kipindi au muda wa kampeni bado haujafika na wala jimbo la Vunjo halijatangazwa na serikali kwamba liko wazi. Sasa inatokea Mheshimiwa James Mbatia aanze kampeni na tena ya kunidhalilisha, kunitukana mbunge, mimi mbunge halali wa jimbo la Vunjo, muda wangu hujamalizika. Kitendo chake cha kuvamia jimboni kwangu na kuzamia huko kwa lengo la kunichafua tu ni kuchochea vurugu jimboni na pia kunizuia nisifanye shughuli zangu za kibunge ndani ya jimbo langu. Mheshimiwa Spika, ni hivyo, ni wazi kabisa kwamba wapo watu wengi hapa nchini ambao ni wagonjwa, wameathirika, lakini wanatekeleza majukumu yao ya kila siku. Hivyo kitendo cha Mheshimiwa James Mbatia kutumia porojo, propaganda hiyo ya uongo kwa kuwaeleza wananchi nina ukimwi na ninaweza kufa wakati muda wowote, hii ni wazi kuwa Mheshimiwa Mbatia anatumia maneno haya ya uongo, ya uzushi kama mtaji wake wa kisiasa, kwani anajua ikiwa nitakuwa hai hauwezi kupata ubunge wa jimbo la Vunjo. Ndio maana anawaeleza kuwa nitakufa muda wowote kwa kuwa na ukimwi. Nataka kumwambia hafi mtu hapa. Mheshimiwa Spika, ninajua wote hapa ndani tunajua kuwa kifo ni mpango wa Mungu. Leo hii mbunge anakwenda kuwaeleza wananchi kuwa mbunge fulani ana ukimwi na atakufa muda si mrefu. Hivi kweli kwanza ni heshima hiyo? Ni jambo linalompendeza Mungu kweli? Mheshimiwa Spika, napenda kulihakikishia bunge lako wananchi wa Vunjo na Mheshimiwa Mbatia anatakiwa ajue kuwa sasa kwa ushahidi nilioleta hapa bungeni ambao anao Spika, afya yangu ni njema na sina ukimwi. Atafute sababu nyingine. Nilikuwa na saratani ya mapafu na hivi sasa nimepona. Nitaendelea kufanya kazi zangu za ubunge katika jimbo la Vunjo na nataka niwahakikishie kuwa nitagombea tena ubunge, maana huo ndio unanitoa roho.
Ili kuhakikisha namalizia kazi zangu nilizokwisha anza kule Vunjo. Kwa mfano kuna ile soko la kimataifa la Loka. Nimeongea na rais juzi, ananiambia ataweka jiwe la msingi mwezi wa 3. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitaacha kushukuru tena wote waliohangaikia afya yangu. Kwa kwanza ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete. Yule ni rais, ni binadamu, ana utu. Usione tukimpenda Rais Kikwete bure, wakati wenzako wanangojea ufe, lakini rais yule anahangaika na watu kama alivyohangaika na mimi mwaka 2009, wala sikuwa mbunge. Namshukuru sana Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ya pili ni Mheshimiwa Anna Makinda. Ni binadamu, ni mama kweli, lakini ana utu. Kila nilipopewa tarehe ya kurudi India aliniwezesha kwenda. Kwa hiyo namshukuru sana. Pia nashukuru sana madaktari wa hospitali ya Dodoma, hasa Dr. Chaula. Ni mtaalamu wa sukari. Wakati mwingine ameweza kuwashinda hata kule India kuna madaktari sawa, lakini nikiangalia nikirudi sukari yangu haipandi, lakini kwa India inapanda. Wale wameshindwa kudhibiti kwa upande wa sukari. Kwa hiyo natumia formula ya Dr. Chaula. Nashukuru sana madaktari wa Muhimbili, madaktari wa Aga Khan pamoja na wale wa hospitali ya Apollo ya India, bila kumsahau mke wangu mpenzi wangu Rose Mrema. Walikuwa wanamhamasisha mume wako na ukimwi, lakini ameendelea kuwa mvumilivu kipindi chote alicholazwa India mpaka taarifa hii ilipotoka. Kwa hiyo alivumilia matusi, kashfa, kejeli. Matusi yalikuwa yanatolewa kwa nia kuwa na ukimwi. Mheshimiwa Spika, naomba niwasilishe taarifa hii mbele ya Mwenyezi Mungu aliyenisaidia kuwa hapa mpaka leo, na wapiga kura wema wacha Mungu wa Vunjo ambao wameendelea kuwa na mimi wakati huu mgumu na nyanyaswa. Ushahidi wako tayari kutoa ushahidi, hayo matusi, hizo kashfa walikuwa nawapigia wanavijiji wangu kwamba huyu msimchague, ni marehemu tajiri mtarajiwa, na nimeathirika sana. Kwa hiyo hiyo ni taarifa yangu juu ya ugonjwa wangu. Naona hata aibu kusema mambo yanayonihusu ya kibinafsi, kutumia muda huo wa Tanzania wana matatizo mengi, lakini sina namna. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.